Haya, kumekucha na walimwengu, kumekucha na walimwengu jamani. Tunaona leo mjini Instagram kuna issue ambayo inaendelea kati ya Mwijaku pamoja na mabodyguard. Kuna clip ambazo zilitambaa mtandaoni, Mwijaku akionekana akiwapiga vifua na kuwachezea baadhi ya mabodyguard ambao alikuwa nao, na hicho kitu kimewakera sana baadhi ya bodyguard na kiasi kwamba ikabidi wazungumze hadharani, lakini kiukweli kile ni kitendo cha udhalilishaji. Hata kama mtu unamlipa jamani, katika tu hali ya kibinadamu huwezi ukafanya jambo kama lile, kwa sababu kila mtu anatafuta riziki yake kwa njia zake. Lakini inapofika time sasa unakuja kumfanya mtu kisa unamlipa basi ndo mdhalilishe, hiyo haijakaa sawa. Na Mwijaku yeye kwa upande wake akasema kwamba mabodyguard hao walienda kumvamia nyumbani kwake wakataka kumuua. Ni jambo ambalo hatujui kama ni kweli ama vipi, lakini kama lingekuwa ni kweli basi wasingelizungumza hadharani mbele za watu kwenye kadamnasi ya watu jambo kama lile kulisema, kwa sababu wanajua kabisa chochote ambacho kingemkuta wao ndo wangekuwa wanahisiwa, yani namba moja wanahisiwa. Lakini Mwijaku yeye amehakikisha kusema kwamba bodyguard wake, I mean mlinzi wake ambaye anaitwa Matias, ndo atakuwa shahidi nambari moja, kwa sababu ana ushahidi kwamba walienda nyumbani kwake wakavamia, wakampa mbwa zake sumu, lakini hawakufa na alipambana nao vizuri tu mpaka akaondoka na amewaona. Lakini katika hali ya kibinadamu jamani, si kitu kizuri kufanya jambo la udhalilishaji eti kisa mtu nini nini. Klipu zilitembea sana, watu waliziona pia, inaonekana akiwafunua mpaka mashati. Sio kitendo kizuri, inabidi umpe mtu thamani yake, lakini yeye amepitiliza mwenzangu. Kuna ile mtu unajichetua, unajizimisha data. Kitendo cha kufanya Mwijaku ni kujipa uchizi ambao hajazaliwa nao, kujizimisha data, kujifanya kateleza, network hazisomi. Mbona watu wanamiliki mabodyguard na yako nomo? Achukue mfano hata kwa baadhi ya masuperstar wenzie ambao wako wanafanya mambo yao vizuri tu. Yaani mtu kazi yake ni kukulinda wewe, lakini sio kuanza kumletea mbwembwe, tambo, nini. Hiyo inakuwa haipendezi. Kila mtu akae kwa nafasi yake. Wewe umeamua umpe hela akulinde, basi mwache afanye kazi yake ya kukulinda. Lakini sio mara umemfunua shati, mara umemvuta sikio, mara umempiga makofi. Kwa sababu ishawahi kutembea clip nyingine pia Kigamboni kule kulikuwa na mabodyguard akiwapiga kabisa mpaka makofi hivi. Yaani kitu fulani hivi ambacho kibinadamu hakiko sawa. Na akaenda kuchukua mpaka rabii kukata kwa ajili ya kwenda kuwashtaki. Japokuwa yeye kwa upande wake jambo la kutishiwa maisha yake ama amani yake sio zuri. Ana haki ya kufanya hivyo, ana haki ya kwenda polisi kutoa taarifa, ana haki ya kwenda kwenye vyombo vya dola ili chochote kitakachomkuta ijulikane kabisa alitoa taarifa kwamba kimemkuta kitu fulani fulani na fulani. Lakini kitendo cha yeye kuwadhalilisha hakikuwa vizuri, kumfunua mtu shati vipi, inabidi abadilike. Hata kama ndo uchawa mwenzangu, apunguze uchawa. Kwani mbona kuna machawa wenzie kama kina Babalevo, kina nani, wanatembea na mabodyguard lakini hawana mbwembwe kama zake. Yeye inabidi apunguze tu jamani, tuweke mchele. Hii hapa ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare kwa mmoja kati ya sisi.